Hallelujah. Yeah. Ole wa dunia na bahari, maana Ibilisi ameshushwa kwenu. Yelelele.
Somo letu linaitwa nani ataombea nchi? Nani ataombea nchi? Mungu anatafuta mtu atakayeombea nchi. Nchi yetu iko mahali ambapo sasa inahitaji maombi kuliko ulivyokuwa wakati wa nyuma. Hali ilivyo inavyoashiria katika nchi sasa inahitaji sana maombi ya watu ambao wanaishi katika nchi husika. Kelele zinazoendelea katika mambo yote yanayoonekana ya kiuongozi, ya kisiasa, yanahitaji maombi. Maombi yanaingia mahali ambapo hakuna mtu anayeweza kuingia huko. Maombi yanaweza kuingia kwenye chumba cha siri cha kiongozi wa nchi, cha jirani yako mnaishi nyumba moja, kula hujawahi kuingia hata kuenda kugusa hata kitanda chake, lakini maombi yanafika huko. Maombi yanaweza kuingia kwenye moyo wa mtu, yale ambayo hujui yanawaza nini, lakini maombi yako yanaweza yakaingia kule, yakaleta suluhisho, yakaleta ufumbuzi. Wako watu kibiblia ambao wameomba na tukayaona matokeo. Na Mungu ametuagiza kwamba tuombe ili atende. Na ndio maana kuna mambo ambayo utakufa na kuingia kaburini na kwenda jehanamu au na kuingia mbinguni, maana yake uliishi duniani, hautayapata mpaka uombe. Kuna vitu ambavyo vinaleta shida katika maisha. Kwa nini? Kwa sababu watu hawaombi. Yesu akawaambia wale wanafunzi ambao walikuwa wametangulia kwa niaba yetu, akawaambia, mmeshindwa kuomba hata saa moja. Ombeni msije mkaanguke kwenye majaribu. Yako mbele majaribu. Kwa hiyo manake msipoomba, manake lazima muanguke. Na msipoanguka alafu hamjaomba, basi huyo Yesu atakuwa muongo. Kwa hiyo ili neno lake liweze kuwa la kweli, lazima uanguke kwa sababu hujaomba. Bwana amesema. Sasa usipoanguka atakuwa amedanganya. Kwa hiyo lazima neno lake litimie, kwamba kanuni ya kukufanya uweze kudumu, uweze kufanikiwa yale ambayo Ibilisi anayaingilia, kama masomo yako, kama biashara zako, kama familia yako anayoyaingilia, ili uweze kushinda, unahitaji nguvu ya uungu. Manake uombe. Hakuna namna nyingine, Mungu ameandaa hiyo. Na shetani ni mshtaki. Kuna wakati shetani anamfuata anamwambia Mungu, kumbe na wewe sasa umeshakuwa mwongo kama mimi, kumbe na wewe ni mwanachama wangu, mbona ulisema hivi, mbona sasa mbona unataka kumpa yule hajaomba? Kwa hiyo Mungu hawezi kuruka mpaka wa neno lake. Mungu amejiwekea utaratibu, hawezi kuruka mpaka wa neno lake. Kanuni alizoziweka lazima tuzitimize. Shetani naye ametumia kanuni kuweza kufanya mambo yake. Mtu anakwenda kwa mganga wa kienyeji, anapewa masharti. Nenda panda sijui kwenye ule mti, sijisaidie, alafu usiangalie nyuma. Kwa hiyo ukiangalia tu nyuma, basi mapepo ambayo yalikuwa yakufanyie kazi ile, maana yake hayatafanya kazi. Kwa hiyo mtu anafuata masharti anayoambiwa. Mnakumbuka, Msigwa anaweza akakumbuka mke wake na wale wanakumbuka Profesa Ibrahim Mahita Aliyekuja akasimama mbele ya madhabahu hii akaeleza alikuwa ameoa, huyo mke alikuwa naye alikuwa ni mke wa 82. Alichanjiwa damu na mnyama na joka kubwa likaa, akachanjiwa damu na joka. Anasema alipewa masharti, alikuwa anakunywa mkojo wake kila siku, mkojo ule wa kwanza wa asubuhi, hata mke wake alikuwa hajui. Kila siku lazima anywe mkojo wake. Na ndiyo yale mapepo ya kufanya kazi za uganga aliyokuwa anafanya na mazingaombwe na hayo yote ndiyo yalikuwa yanatenda kazi, kwa sababu anafuata masharti ya ile kazi. Kwa hiyo mambo ya Mungu yanahitaji kanuni pia, sio shagalabagala. Kuna watu wanafikiria kwamba wokovu ni kufanya shagalabagala mradi bora liende, hawafuati utaratibu. Mungu ameweka utaratibu wa kufanya kazi zake. Ameweka utaratibu wa kukubariki. Ameweka utaratibu wa kukuinua, wa kukupa ushindi dhidi ya vita inayokuzingira. Vita inakuzingira. Ushindeje? Ameweka utaratibu. Sio kwa kubahatisha tu. Lazima ufuate kanuni. Moja ya kanuni ni maombi. Maombi ni moja ya kanuni ambazo lazima zifanywe ili mtu aweze kushinda. Ndio maana tuna utaratibu wa kuomba asubuhi, wa kuomba mchana, wa kuomba jioni. Watu waingie hekaluni waombe. Wewe kama unaswaga tu chakula tu ni kubugia tu, hakuna cha kufunga, ni kwa misimu, wakati tu wa matatizo ndio labda nifunge, utakuwa umejichelewesha. Utaanza kutafuta matibabu wakati mguu umekatika, unatafuta sasa mguu utaungwaje labda upate mguu wa bandia, wakati ungelikuwa na kinga ya huo mguu usiweze kukatika. Kwa kuna madhara ambayo yanalazimika kutokea katika maisha kwa sababu umekiuka kinga ya kuzuia yale madhara. Kwa hiyo unaanza kushughulika na matibabu yanayochukua gharama kubwa, lakini kumbe kuna mahali pa kinga ilikuwa inahitajika. Maombi ni nguvu ya Mungu ya ajabu. Nchi hii tunaweza tukaiongoza katika mkondo wa kimungu kupitia maombi. Tunaweza tukawafukuza kazi wahujumu wa nchi hii ambao wanaleta madhara katika nchi hii. Wameleta madhara mara nyingine kusimamia majengo, madaraja, wakihujumu. Watu wanaiba simenti, watu wanaiba nondo, majengo yanajengwa bila ufanisi. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wamehujumu, wamesimamia, halafu wanadamu wameuawa, wamekufa, madaraja yamebomoka, majumba, kwa sababu ya watu waliosimama katika nafasi za uongozi. Wakati watu wa Mungu wapo, wanapaswa kuomba ili nguvu ya Mungu iweze kushughulika na watu. Wakati Malkia Esther anapewa maagizo na Mordekai mjomba wake, ukisoma kitabu kile cha Esther, anapewa maagizo kwamba ingia kinyume cha mfalme, tunaomba sisi kwa ajili yako. Maombi yakafanyika, kufunga na kuomba siku 3 kavu. Mfalme akashindwa kulala. Biblia inasema mfalme alikosa usingizi. Maombi watu wameomba yamemkamata mfalme, mfalme anayetawala dola, sio rais anayeongoza nchi tu moja. Mfalme anayeongoza dola ameshindwa kulala, amekamatwa, anaanza kuingia mafaili, anaanza kupekua, akakutana na faili kwamba Mordekai alitenda jambo hili, akafichua siri ambayo ilikuwa ni uwawe. Alitendewa nini? Kwa hiyo Mungu akaanza kumlazimisha sasa atende fadhili zinazotakiwa Mordekai atendewe. Lakini kabla ya kutenda hayo, kuna mtu anaitwa Esther lazima aingie kwenda kusababisha. Kivipi? Maombi lazima yahusike, ndio mkondo huo na utendaji huo wa kimungu uweze kufanya kazi. Mungu anasema Atakayeomba ili aamue kutenda haiwezi kuiponya nchi. Bila huyo mtu, maana yake ni kwamba hawezi kutenda, kwa sababu kanuni ya kutenda ndiyo hiyo aliyoiweka. Ezekieli 22 mstari wa 30. Ezekieli 22:30 anasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu anauliza, nani atakayesimama kwa ajili ya kuombea nchi ili Mungu asiachie madhara na mabaya yatokee? Nani atakayesimama kuombea nchi? Nchi yetu inahitaji maombi. Hali sasa inaendelea kuonekana kuwa ni tete. Tuko kwenye kipindi ambacho ni cha uchaguzi, kinaelekea uchaguzi mwaka huu. Mambo yamekuwa mshikeshike, vurugu za kisiasa, wengine wanakamatwa na kuwekwa ndani na kufunguliwa kesi za uhaini. Watanzania ambao wanapiga kelele na kutetea haki za Watanzania wenzao wanatengenezewa kesi. Viongozi wengine wanafikiri wanapokuwa katika ngazi za nafasi ya juu, wanafikiria kwamba nchi ni ya kwao. Nchi ni ya wananchi. Viongozi wanapewa nafasi ya kusimamia yale marekebisho au yale matengenezo au ule utendaji uweze kufanya kazi vizuri, kama ni mgawanyo, kama ni masuala ya viwanja vigawanyweje na nini, lakini sio wenye nchi. Na ndio maana nguvu ya kimaongozi na sauti ya kimapinduzi au ya kimaongozi ni sauti ya wananchi. Wako viongozi ambao wametolewa madarakani kwa sababu ya nguvu ya wananchi. Kwa hiyo nchi imefika mahali pabaya. Kuna watu wachache wanaoharibu nchi, wanaotaka kujikusanyia mali na watu wengine waendelee kuwa katika hali ngumu. Watu wanatoa kodi, ameuza vinyanya hivi sio na nini, anakaduka kake hapo, mara nyingine unakuta anafunga nani, mambo hayaendi hivi, kodi zinatolewa, kodi zinatolewa, ili kusudi hizo zinazotolewa, baadhi ya watu waliochaguliwa kuwa wasimamizi wa maendeleo ya nchi waweze kusimamia vizuri. Lakini shida inakuja ni kwamba hawa ambao wamechaguliwa wanaona ya kwamba wao ndio mali zao. Huyu anakuja anaambiwa toa chochote ndio uweze kupewa haki yako, toa chochote. Wananchi ndio wamekuweka, alafu ndio wanakuja kupata haki tena, waanze kukupa wewe tena hongo tena uwasimamie mgawanyo uweze kufanya kazi vizuri. Hawa viongozi ndio tunatakiwa kuomba Mungu watolewe, waweze kuondolewa kabisa katika uongozi wa nchi, maana wanaleta madhara, wanaleta mambo mabaya. Kiongozi ambaye sasa yuko sasa ndani na nchi katika kona zote mpaka mataifa ya nje, sasa wanaanza kupiga kelele, kwa nini huyu mtu anasimama na hutubia kwamba uchaguzi uwe wa haki? Kosa lake ni kusema kwamba uchaguzi uwe wa haki, kwamba kama sio wa haki hatupigi kura. Hilo ni kosa? Sio kosa, ni ushetani tu wa watu ambao wanataka kuichafua tu nchi, kumwambia mtu kwamba mtu eti hilo ni kosa. Tunahitaji uchaguzi wa haki. Na watu wa Mungu tusipoomba na tukaona mambo kwamba hayatuhusu. Wako watu wanaosema kwamba unajua mambo wewe umeokoka bwana, mambo hiyo siasa bwana haikuhusu wewe bwana, wewe ni kuomba tu, wewe tu basi, wewe kwamba hiyo haikuhusu. Huyo ni shetani anayedanganya. Unahusika kwa namna zote. Nchi ikichafuka, hautasali, hautaingia kanisani hapa kuomba. Nchi ikiharibika, nchi zote ambazo zimemwaga damu mpaka hazitawariki, hazikufumba na kufumbua tu zikaanza matatizo hivyo ghafla. Yalianza mambo kidogo kidogo, ikafika mahali Kikombe kikawa kimejaa, mambo yakawa sasa hayavumiliki. Unajua mtu anayenyamaza anaonewa, ananyamaza, siku akisema kwamba sasa nimechoka, huyo ni mbaya kuliko maelezo. Sasa haiwezekani tuanze kuyaangalia mambo yanaharibika katika nchi, hatusemi chochote, hatuombi kwamba sisi hatuhusiki, sisi ni mambo tu ya kiroho tu, sisi tunaishi kwenye mwili, sio ya kiroho tu, tunaishi kwenye mwili. Tunanunua vitu, tunaingia, tunaishi katika mwili, hatuishi rohoni kwamba rohoni rohoni, tunaishi hewani hewani. Lazima kuiombea nchi. Tusome andiko jingine, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mungu anasema kuomba ili Mungu aingilie kati yale yanayofanyika katika nchi ambayo sio sahihi, tuyakatae na tuyakemee na tutamke yale ambayo tunatakiwa kutamka mbele za Mungu pia. Anasema Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao, na kuiponya nchi yao. Mstari wa 15, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Kwa hiyo Mungu anatoa maelekezo kwamba watu waombe ili aweze kuiponya nchi. Hatupaswi kustarehe na kusema kwamba mambo hayatuhusu. Tunapaswa kuomba kwa namna zote za kumlilia Mungu. Kipindi hiki kinachoelekea uchaguzi ndio kipindi ambacho shetani anafanya kazi kwa kiwango pia kikubwa sana, kupitia tu masuala ya uongozi wa kinchi. Waganga wa kienyeji watakunywa damu nyingi, maana watu wanaotaka nafasi za kiuongozi wataenda kuwatoa watu wa maarubino, watauawa, watu wataanza kutoana kama kafara kwa sababu ya uchaguzi. Watu wapate uongozi. Ili wafanye nini? Kwenye uongozi wanatafuta nini? Kama kweli ni mtu ana moyo wa kutumikia nchi, atumie nguvu zake, akili zake, mara nyingine mali zake, hawezi kung'ang'ania kwenda kupata uongozi. Anajua kuna vitu anavyotafuta, aende kuwakamua hao watu, aende kufanya hujuma, ndio mtu atang'ang'ana. Lakini swala la uongozi ni swala zito. Tunahitaji watu wa kujitoa, watu wenye hofu ya Mungu. Ndani ya kanisa kuna vyama vingi, kila mmoja hapa na chama chake. Tunapoingia katika swala zima la kuomba na masuala ya kiuongozi, hatuangalii vyama vyetu, tunaangalia wale ambao wana hofu ya Mungu, wanaonekana wanaweza kufanya kwa ajili ya heshima ya kimungu kwa wananchi. Hao ndio tunaowaombea wachaguliwe na wapate nafasi. Sio kwa sababu ni chama changu. Chama chako, tuchukulie mfano, labda chama chako kinaitwa Mwembe. Alafu kwenye chama chako cha Mwembe kuna mtu ambaye anagombea, ana uwezo mzuri, anaweza akajieleza vizuri, ana fedha nyingi, ana elimu, amesoma, lakini huyo jamaa ni mwizi. Yaani akiwa kwenye eneo atatumia uwezo wake kufoji na kuharibu na mara nyingine ni mwizi, mara nyingine ni mtenda madhambi. Akisimama kwenye nafasi, maana yake watu wataugua, watu watalia. Alafu anasema nampa tu kura, nampa kura. Unampa kura na kura hiyo inakupeleka jehanamu, kwa sababu umemchagua shetani asimame mbele yako aweze kuwaumiza watu ndugu zako. Kwa hiyo tunachagua watu ambao hata kama sio chama ni cha kwako, lakini ana hofu ya Mungu, anaonekana kabisa ana uwezo. Ndio maana tunasema mara nyingi watu wa Mungu wajitokeze kuingia kwenye nafasi za kiuongozi, za kugombea uongozi, ili litimie neno la Mithali 29 mstari wa 2. Anasema wenye haki wakiongoza watu hufurahi, Waovu wakiongoza watu huugua. Kwa hiyo kwa nini tuwaingize waovu hawa? Wanaiba mali za nchi. Unashangaa mali asili za nchi, watu wameweka mikataba. Haya, wazungu wanakuja wanachukua na nini, basi wamekuta mtu mmoja pale mjinga mjinga ambaye ameshachanganyikiwa na mali za nchi zinakwenda. Angalia mataifa mengine ya bara ya Afrika, wazungu wamekuwa wanaabudiwa kama miungu. Sasa akifika tu mzungu basi unakuta mtu tayari, haya, fungua, utafungua akaunti yako huko, mali zinakwenda. Tunaangalia nchi zetu, Kongo. Kongo vita haziishi, mali madini hapo, wazungu wameweka tu mkondo tu, ni kuchukua tu. Unakuta utajiri karibia mzima wa mabara ya Ulaya ni mali ambazo zimetoka Afrika. Wamefanya maugiribugiribu, wamekutana na wasimamizi ambao ndio wajinga wajinga, wenye warafi warafi, wanaangalia familia zao tu. Mtu anapewa labda bilioni 1, anaona hii bilioni 1 nitakula mpaka nazeeka, anaamua kuachia mali zote za nchi zinakwenda kwenye mataifa ya wahuni au ambao wanaendelea kutuona kwamba si ni manyani manyani, wanaendelea kutuona kwamba hatufai hata kuwa wanadamu. Tunahitaji kuombea kupata viongozi walio wazuri imara, na sisi pia tusigombane njiani. Wewe angalia mtu mnaanza kuuana, watu mnaanza kuuana, mtu amekaa anasema kwamba hapo wewe uongozi vizuri, halafu tayari eti mtu anaonekana kwamba amekuwa mbaya, kumbe wewe umeshagundua mimi hapa nakula vitu. Huyu ndugu ambaye mwanasiasa ambaye amekamatwa, ambaye sasa yuko ndani, alipopigwa risasi zile, risasi zote, ni binadamu gani ambaye anaweza akakwepa risasi za watu ambao wamesomea, wataalamu wanamtafuta mtu amuue, alafu mtu anapona anaendelea kuishi? Maanake Mungu ana makusudi naye, kuna kitu ambacho Mungu kiko ndani. Sasa kwa sababu watu wanaangalia mambo tu ya madaraka tu, wanaangalia mambo ya siasa, hawawezi wakaangalia vitu vya ndani. Hivi hii inawezekanaje ikawa hivi? Inawezekanaje ikawa hivi? Angalia wanasiasa wanaouawa. Unashangaa mtu aliamka hapa jana ilikuwa amepotezwa. Huyu amekamatwa, mwingine sio ameteremshwa ndani ya basi. Haya, unashangaa kesho yake unasikia tayari ni maiti ameuawa. Uongozi upo. Hakuna kama kitu ambacho mtu amekamatwa na nini. Viongozi maana yake ndio wanayehusika. Kama hauhusiki, umesema nini, umefanya nini, umekamata nani? Viongozi ndio wanayehusika. Iwe isiwe ndio wanayehusika. Umefanya nini? Mtu amepigwa risasi unasema kwamba mbona hajatoa ushahidi? Hajatoa ushahidi. Kweli matukio yote yametokea mpaka waletee ushahidi? Yeye ndio mwathirika alafu awaletee ushahidi, ushahidi wa vipi? Hapana. Mambo haya yako bayana. Hatuwezi kunyamaza kimya. Lazima tuombe na mahali pa kupiga kelele na kutoa sauti, tuzungumze. Unajua hata kama ni ndugu yako ni muuaji, ni mwizi, anastahili kufungwa gerezani, acha afungwe gerezani. Usiseme tu ni ndugu yangu, mimi tumbo moja, tumezaliwa tumbo moja. Kama ni jambazi, anaua watu, anaharibu watu na nini, na wewe si ni hakimu, eti useme kwamba nipindishe. Huyu mtu acha afungwe, ataokokea gerezani, atajifunza kule. Asiyefundishwa na wazazi, ulimwengu utamfundisha huko, anatakiwa ufundishwe. Ndio maana tunahitaji tuombee mahakama iweze kutoa hukumu, ifuate sheria zile za haki. Huo ni muhimili unaojitegemea. Tuna mihimili mitatu ya kuombea. Mahakama ina jaji mkuu, haiingiliwi kimuhimili. Tuna bunge, kuna kiongozi wa bunge, haya naye ni muhimili maalum. Watunga sheria, watunge sheria za haki. Isaya sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili anasema kuna watu wanatunga sheria mbovu ili kunufaisha na kuwaumiza wajane, kuwaumiza yatima, kuwaumiza watu wengine. Sheria zimetungwa, zimeshapitishwa, kwa sababu ni wengi wanatunga sheria ambazo sio za haki. Kwa hiyo haiwezi kusema kwa kuwa tu ni nani tu basi wameshatunga. Hapana.
Mahali pa kuzungumza kinachohusiana na Mungu lazima tuzungumze. Isaya sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi kuhusu kutunga sheria. Anasema, ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu, ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake, na kuwanyang'anya maskini na watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao, na kuwafanya yatima waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Unaona, watu wanatunga sheria zisizo za haki. Watu wanaweza kunyanyasa wengine, Mungu anakataa. Kwa hiyo lazima tuzungumze muhimili wa mahakama, muhimili wa bunge, muhimili wa serikali ambao unasimamiwa na rais, atawe kama waziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na nafasi zingine zote za kiuongozi. Sasa wanapokuwa katika nafasi ya kiuongozi, watumie madaraka yao vizuri, wasiwanyanyase watu wengine. Ni wanadamu kama mwanadamu mwingine, sio wanyama. Mtu akamatwe bila haki kwa sababu ametetea wananchi, watu wake, anasema jamani, haya yanayofanyika sio vizuri, hivi na hivi, atengenezewe vitu, akamatwe, aanze kuteswa, afunguliwe, abambikiwe kesi, awekwe sio kizuizini. Huu ni ushetani, sio utawala bora wa nchi. Kila mmoja ana nafasi ya kuongoza kama amechaguliwa, ameonekana kijamii anafaa. Lakini sio mtu akae kwenye nafasi fulani aanze kutumia askari. Mara nyingine askari kwa nafasi kubwa unakuta hawana makosa hasa, wao wamefundishwa utii. Anatumwa, nenda kamkamate yule, si mtese huyu, fanya hivi. Asipofanya manake mkubwa wake amemweleza, manake anapoteza kazi na chochote kile kinampata. Kwa mara nyingine wanalazimika kufanya katika mazingira magumu, wanaumia, lakini wafanyeje? Wamepewa mara nyingine maelekezo. Kwa nini kuna mtu mmoja yuko sehemu fulani juu anayetaka tu aendelee kunyanyasa wengine na aendelee kula mali za watu na kukusanya tu? Kanisa linapaswa kuomba Mungu kwa ajili ya nchi, na usipoomba madhara yakitokea. Mordekai akamwambia Esther, kama utashindwa wewe kuchukua misimamo na hatua, usifikiri wewe utapona. Wewe na nyumba ya baba yako mtaangamia, lakini Mungu atafanya mlango mwingine. Ila wewe ambaye hukuomba, wewe ambaye hukuchukua hatua, hautapona. Wewe na mlango ambao mtaangamizwa. Kwa hiyo tunatakiwa kumwomba Mungu kweli kweli, ili kusudi mambo yote yaweze kukaa katika usawa. Wale ambao wanaonekana tunapoingia mbele za Mungu, wale ambao wanahujumu mali za taifa waondolewe kabisa madarakani kwa namna yoyote, wang'olewe kabisa, maombi kabisa ya kung'oa. Ndio maana Yeremia anaambiwa, nimekuweka kung'oa, na wanakwaya wameimba kung'oa, kupanda na kujenga. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mamlaka ya kung'oa tumepewa pia katika maombi ya kwamba unaweza ukafunga na likawa limefungwa, na unaweza ukafungua likafunguliwa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuomba. Yaamini maombi unayoomba. Wako watu, vijana wetu wamemaliza vyuo, wana hofu ya Mungu, wacha Mungu wazuri, hawana kazi, wanatakiwa wapate ajira. Haya manyang'au ambayo yamekaa kwenye nafasi ambayo yanaharibu nchi yatoke, ili kusudi vijana wetu wapate ajira, waingizwe pale kwenye nafasi za ajira, wasiendelee na umbwa mwitu wao na ufisadi na kuharibu nchi yetu na kuleta mauaji. Damu zinapomwagika katika nchi, usifikiri wewe unakuwa salama. Mungu anasema damu inalia, damu ina sauti inalia. Watu wanaouawa ambao hawana hatia. Mtu yupo anasema jamani, hivi na hivi, jambo liende vizuri, anazungushwa, anakamatwa, anauawa, damu zinamwagika. Unafikiri Mungu anatabasamu? Ni kilio. Hapo shetani ndio anapiga tu makofi ili kusudi nchi iweze kuharibiwa. Kama kuna watu ambao wamo ndani hawaombi, watu wanaona hayanihusu, Huyo sio ndugu yangu, hayanihusu. Yanakuhusu kama Mungu amekupa, amekuweka kwenye hiyo nchi, yanakuhusu. Lazima kuomba. Maombi hayakwepeki kwa ajili ya kuleta ulinzi na mafanikio. Yawe ni ya familia, yawe ni kwa ajili ya nchi, iwe ni kwa ajili ya eneo lolote, tunahitaji nguvu ya Mungu ya kimaombi. Wana wa Mungu, tuombe. Mungu anatafuta ni nani ambaye atachukua mzigo, atakayechukua mzigo kabisa. Sio ile nguvu za soda tu basi nimesema tu, unachukua mzigo kabisa kwamba naiombea nchi, naombea kama ni sekta fulani, naombea kama ni eneo fulani. Tuombee nchi yetu katika mihimili yote mitatu: mahakama, bunge, serikali. Chukua mzigo katika moyo wako, peleka hoja zenye nguvu kama anavyosema katika Isaya 41 mstari wa 21. Isaya 41:21 anasema leteni hoja zenye nguvu. Hoja zenye nguvu. Maana yake maombi yana maandiko alafu yana mafafanuzi ili Mungu aweze kutoa majibu. Leteni hoja zenye nguvu. Tuiombee nchi yetu. Ikifika mahali kwa hali ilivyo sasa kwamba watu hawatapiga kula, watu wengi pia wengine hawatapiga kula, hata wangepiga kula wachache, lakini wale ambao wameacha kupiga kula kwa sababu za kimsingi kwamba sasa kama utaratibu ndio huu na haya ndio madhara, sasa kuna faida gani kama labda huyu ni mwizi, huyu ni kibaka, sasa nikimchagua huyu na nikimchagua huyu mbona hakuna kazi, basi afadhali hata nisichague tu sasa. Ndio maana yake hiyo. Kwa hiyo tunahitaji maombi ili tuweze kuwapata watu wazuri wa kuongoza nchi. Nchi sio ya watu fulani maalum, sio ya ukoo kwamba ni ya watu fulani wanatakiwa waongoze. Namfurahia rais wetu wa kwanza, aliweka utaratibu fulani, hata kama ulikuwa ni wa kwake, si wa kisheria, ili angalau wale watu wanaochaguliwa basi watakaochaguliwa watoke kwenye makabila ambayo ya watu wachache, yasiyo yale makabila makubwa kama ameainisha, ili watu wasianze kujipendelea kwamba hawa watu wa kabila langu ndio waongoze hawa watu. Kwa hiyo akajaribu kuhamisha, huyu amepata kazi anahamishiwa huko, na sio kwamba hao wa kabila hili ndio wafanye ndio si ndio walimu wafundishane huko kabila. Wakaanza kuweka mchanganyo ili kujenga ule umoja wa Kitanzania. Huyu Mkuria awe ndugu na Mfipa, huyu sijui Muha awe ndugu sijui na huyu Mnyamwezi. Kwa maana yake tayari watu makabila wanakuwa ndugu. Leo hii ukijenga Iringa, kama ni kabila sijui la kutoka sijui Tabora sijui Usukumani, hakuna atakayesema huyu sijui ni Msukuma anakuja kujenga kwetu. Hakuna cha ukabila Tanzania. Msingi uliowekwa na viongozi wazuri wakaondoa masuala ya ukabila. Angalia nchi zingine za wenzetu jinsi inavyoteswa na ukabila, kwamba huyu amechaguliwa hapa, amekuwa sio mwenye eti ndio mkuu wa wilaya hapa, eti halafu ni kabila sio kabila letu, ndio sio amekuwa mbunge sio kabila letu. Watu ukabila unawatesa, ule undugu unaondoka. Lakini tumewekewa pia msingi mzuri. Huo msingi tuendelee kuulinda, kuombea, ili kuifanya nchi yetu ikae katika hali kubwa ya umoja mzuri. Tuiombee nchi yetu kwa nguvu zote, kwa kujitoa, na pale panapotakiwa kuzungumza, usiogope kuzungumza. Usiogope kuzungumza. Kuna wakati nilizungumza maneno magumu kipindi kile anachotawala ambacho nani alikuwa Rais Kikwete, wakati anaingia kwenye awamu ya pili, nilihubiri hapo madhabahuni, nikasema kula yangu afadhali niitupe chooni wale funza, lakini siwezi kumchagua Rais Kikwete. Nilizungumza hapo madhabahuni na nikatoa sababu na nikasema kwamba askari wake na wapelelezi wake waliopo na nini wote mpelekeni taarifa asikie. Najua ilinigharimu. Kuna wakati nilitakiwa pale, niliitwa kwenye vituo vya polisi, nikaambiwa kwamba sijui nimechukua sijui nilikuwa na kadi sijui za Chadema, Nimeenda siku kuzigawa sijui Isimani huko, yule mbunge Lukuvi naye haya naye akaingia huko, nikasikia kwamba naye amepigiwa simu aambiwa sijui Jacob Chacha sijui nini, nikasikia taarifa zangu zimefika huko, na hata sasa nataka ziende zifike. Nilizungumza kwa nini? Kwa sababu nchi nzima wakuu wa wilaya wa Kristo walikuwa 11 tu, kati ya wakati walikuwa sijui kati ya 100 wote sijui 18 wote walikuwa ni wa Kiislamu. Kwa hiyo nchi inatengenezwa kwenye mfumo wa Kiislamu. Haya, ukiangalia kuna juzi huyu nani, kuna nani fulani ambayo wameituma kwa haya, huyo kiongozi anasema kwamba anampa mahusia na kumwambia rais, angalia, huu ndio muda sasa. Ndugu zetu wa Kiislamu, huu ndio muda. Rais changamka, nchi hii iingizwe kwenye OIC, kwenye umoja wa nchi za Kiarabu, ili nchi hii ihesabike kwamba ni ya Kiislamu. Maana yake hakuna Mkristo, maana yake ni nchi ya Kiislamu. Kwa hiyo anatoa mahusia na nini, wamechachamaa. Kwa hiyo kwa nini hii nchi ni ya watu madhehebu yote? Kwa nini itengenezewe kwamba sasa tusipoomba unachama wewe mimi sihusiki na nini? Yakaingia na magaidi wakaanza kufanya kazi. Chinja chinja itakayoinuka utashangaa. Kuna wakati mmoja ambao sasa imebaki historia, ilikuwa Misri. Watu walikuja kuamka, wachungaji walikuwa wamekatwa vichwa, wachungaji 50 kwenye nchi nzima. Wachungaji 50 wamekatwa vichwa wote. Sio watu wanasema, kwa hiyo maana yake nchi ikiwa ya kidini fulani na wao imani zao ni za na Mungu wao kwamba anataka kunywa damu, ukiua basi maana yake umejitosa pale, umemuua si kafiri, haya una thawabu kwa Mwenyezi Mungu, una thawabu. Kwa hiyo mtu anaona kwenye mauaji, anaona ni sehemu ya ibada, anaona ni sehemu ya Mungu wake, anafurahia. Sasa watu wakikabidhiana namna hiyo, maana yake mbona mauaji sasa watu wanaendelea kuuana bila sababu, eti kwa sababu mimi tu nasali huku, mimi dini hii, alafu namuua mtu, hajakukosea, hajakuibia, eti tu namlazimisha kwamba tu eti asali pamoja na wewe. Si mtu ana uhuru, akiamua kuabudu ng'ombe, akiamua kuabudu sio mimi ndio Mungu wangu, ni maisha yake. Hahusiki na chakula chako, wewe ni ibada yake. Wewe umemhubiri, kama hataki kusikiliza imani yako basi hauwezi kumlazimisha kuabudu. Sasa ifike mahali kwamba nchi ziingie kuwa za kidini, madhara ni mabaya sana. Kwa hiyo tusipoomba wewe ukaona kwamba hayakuhusu, unafika wakati utakuwa umechelewa. Utakuwa umechelewa. Shetani amekuwa ndio kiongozi hapo, umesimama kwamba sio ndio mwenyekiti wa mtaa, sio umesimama na nini, utaona madhara yatakayokutokea kama hutaki kusimama katika nafasi ya kumuomba Mungu ili kusudi kuwapata viongozi wazuri, ili wale walioko ambao ni wabovu wanaotuharibu wang'olewe vyovyote vile, madhara yoyote yatokee, lakini Mungu asimame kwa ajili ya taifa lake. Mungu anahitaji waombaji. Funika macho yako. Nani ataombea nchi? Ndiyo kichwa chetu cha somo. Nani ataombea nchi? Ni kwa kiwango gani na ufahamu gani ulionao wa kuombea nchi? Mungu anakutaka kuombea nchi. Ni jinsi gani umekuwa na mzigo wa kuombea nchi? Ni jinsi gani umekuwa na mzigo wa kuombea nchi? Mungu anakutaka kuombea nchi ili Mungu atende. Mungu anaangalia kwa sababu hakuna mwenye mzigo wa kuombea nchi. Sio jana niliomba imetosha, mpaka kieleweke. Tumia nafasi na muda wa kutosha. Zungumza na Mungu kwa ajili ya nchi yetu, ili watu waweze kuokolewa kutoka katika mitego na madhara mabaya ya kishetani na kuhujumu nchi. Mungu anasikia maombi ya watakatifu wake. Mungu anasikia maombi ya mtu aliyeokoka. Mtu ambaye hajaokoka ndio Mungu hawezi kusikia maombi yake. Maombi anaweza kuyasikia ni ya toba tu, kama Mungu natubu, naomba unisamehe sana kuja kwako, lakini hawezi kuomba maendeleo na utendaji wowote akasikiwa. Mungu anawataka wacha Mungu wake waombe. Kama yuko mtu ambaye hajaokoka, anahitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Huu ni muda ambao nitakwenda kuomba katika hitimisho hili, ili uondoke ukiwa na wokovu katika moyo wako. Yesu akuokoe, usamehewe dhambi zako, uanze maisha matakatifu ya kumcha Mungu. Maisha hayo hayajakaa kwenye dini yoyote, yako ndani ya Yesu, ili upate wokovu wa kweli. Kama upo unasema, mchungaji, niko tayari kuyakabidhi maisha yangu kwa Yesu, inua mkono mahali ulipo, nami nitaomba kwa ajili yako. Kama upo unasema, mchungaji, niko tayari kumpa Yesu maisha yangu aniokoe. Wokovu ni ufahari, kujionea fahari kwa Bwana. Kama upo, inua mkono wako juu, nitauliza kwa mara ya mwisho na kwenda kuomba sasa, ili Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Asije usiku wa leo ukasema sikujua nifanye nini. Ninakwenda kuomba sasa. Kama sote tuko ndani ya maisha ya wokovu vizuri, na kwenda kuomba ili usiondoke ukiwa huna wokovu, na maneno hayo umeyasikia yatakuletea msiba mkubwa kwenye maisha yako. Mungu amekuita, usije ukaondoka na shingo ngumu ya kukataa kumgeukia yeye. Nitaomba tujue umuhimu wa kuombea nchi yetu. Yanayoendelea katika nchi hayaleti furaha kwa kila mwananchi, mengine yanaleta misiba. Wako watu wanapoteza ndugu zao, wanalia, wanatamani wasingezaliwa, wasingeishi katika nchi hii kwa madhara yaliyowapata ndugu zao. Wako watu wana misiba mizito kwa sababu ya kutengenezewa kesi ili wengine wanufaike.